Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi shiraf azim. Waislamu ambao mnafuatilia darasa hizi na mnafuatilia vipindi hivi katika channel yetu pendwa ya YouTube. Inshallah leo katika pita pita yangu nimepita katika mtaa mmoja huu, nikawakuta vijana hapa, nikasema ngoja nipige nao story mbili tatu, pengine kutakuwa na faida kubwa ambayo itapatikana. Katika pita pita yangu nimemkuta kijana mmoja huu ambaye niliwahi kukutana naye mwaka jana katika huu mji wa Dar es Salaam, na leo nimebahatika kukutana naye tena. Sasa nitamuomba ajitambulishe ni nani na kisha tuendelee na maswali yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah.
Habari za Dar es Salaam?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Labda kwa wanaokuangalia kule wanataka wajue jina lako ni nani, unaitwa?
Mimi naitwa Muhammad Hassan,
Ni mkazi wa Dar es Salaam?
mkazi wa Dar es Salaam.
Huu ni mtaa gani huu?
Huu ni mtaa wa unaitwa Tuangoma.
Tuangoma. Hii ni njia ya Kigamboni au njia kwenda wapi?
Hii njia ya kwenda Kigamboni.
Inshallah tumemuelewa jina lake alilojitambulisha kwa maneno Sheikh Muhammad. Yeye ni mkazi wa hapa katika mji wa Tuangoma, na leo nitaomba atupe faida mbili tatu kuhusiana na masala mazima na hii mada ambayo tutakayozungumzia. Sheikh Muhammad, katika zama za leo na katika ulimwengu wa leo hususan kwa Waislamu, kuna hili swala zima la maadili kuporomoka.
Naam.
Unafikiri labda ni kwa nini maadili mara hii katika zama hizi yameporomoka?
Mashallah, maadili yameporomoka mashallah, kwa sababu tumemwacha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu umma wote umegafirika huko ndani, tunafanya mahasi mabaya sana, tunaacha zile amri za Allah tabaraka wa taala. Kama tungekuwa tuko karibu na Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala hayo maadili inshallah yangepatikana inshallah.
Kwa kitu kikubwa ambacho maadili yameporomoka kwamba watu wamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unawaambia nini wazazi ambao watoto wao wanawalea hali ya kuwa maadili ni mabovu? Unamkuta mzazi pengine anamlea mwanawe lakini katika maadili ambayo si ya Kiislamu. Sasa mzazi kama huyu unamwambia nini?
Huyu mzazi unatakiwa kwanza, huyu mzazi la kwanza kabisa, mzazi yeye mwenyewe kwanza hakae katika maadili ya Allah tabaraka wa taala. Katika wazazi sawasawa, mfano wake ile foundation ya nyumba ni sawasawa na mzazi mwenyewe jinsi alivyo, kwa sababu foundation ya nyumba ikipinda au ikifanyaje, nayo mtoto atakuwa amepinda, na mzazi naye hivyo hivyo akipinda, na mtoto atakuwa amepinda, kwa sababu tunaangalia, je, nguvu iko wapi, kwa baba au kwa mama? Inawezekana baba yuko katika maadili ya Allah tabaraka taala, lakini mzazi wa pili unamkuta hayupo katika amri za Allah tabaraka taala. Hayo ndo kuna mambo mawili.
Kwa hiyo unawahusia wazazi kwamba wawalee watoto wao katika maadili ya Kiislamu, na baba ashikamane na mama katika kumlea mtoto wao.
Naam. Naam.
Ikiwa mama malezi yake si mazuri, baba malezi yake ni mazuri, unafikiri hapa kitatokea kitu kibaya, si ndio hivyo?
Naam.
Au umesema ndio hivyo?
Naam, naam, naam.
Basi inshallah tumepata faida kubwa sana kutoka kwa Sheikh Muhammad kuhusiana na masala mazima ya mmong'onyoko wa maadili. Mmoja katika watu wanasema al-ummu madrasa in a'addatuha a'addatta shay'un tayyiban min al-araq. Kama mama ni sasa na chuo, sawa, kichuo kikiwa kizuri basi hata wanafunzi wake wanakuwa wazuri. Kwa mama ndio mlezi mkubwa kwa mtoto wake, baba ndio mlezi mkubwa kwa watoto wake. Sheikh Muhammad ametupa mambo mengi sana yanayohusiana na kumongonyoka kwa maadili ya Waislamu hasa katika zama zetu hizi za leo. Sheikh Muhammad, neno la mwisho unawaambia nini watazamaji kuhusiana na masala mazima ya maadili?
Naam. Mimi lengo la mwisho la kuhusia ndugu zetu, turudi kwa Allah tabaraka taala. Allah ambaye yeye ndo katuumba sisi, yeye ndo anamiliki kila kitu, sisi hatuna uwezo. Allah muda wote anatutaka sahala, Allah anatuchagua yeye mwenyewe binafsi.
Basi inshallah tumeona faida kubwa ambazo Sheikh Muhammad ametuhusia Kwamba watu turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili maadili yetu yawe mazuri. Inshallah, nashukuru sana Sheikh Mohammed, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah.
Allahumma amin.
Inshallah, wapenzi watazamaji na wapenzi wanaofuatilia hivi vipindi katika channel yetu pendwa ya YouTube, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata darsa hizi. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja hapo mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.